Wenzetu wana wa Israeli walikesha ule usiku, walikesha, hawakulala, walikesha. Ina maana kama ni kukesha, walikesha pamoja naye, waliomba pamoja naye. Yaani ile ilikuwa wazi tu kabisa kwamba leo sisi, kwa sababu Mungu amesema ndiyo Pasaka yetu, na Pasaka yetu ametoa jinsi ya kumla, akasema jifunge mkanda, chukua fimbo, kuwa tayari. Yaani ile kwamba ni ukakamavu na kusimama na Kristo, kwamba ninasimama naye ili atakapopita niwe tayari na niwe kielelezo kwamba nilisimama na Kristo. Wao wakafanya hayo yote kwa kubadilishana na kuondoa utumwa waliokuwa nao Misri, na kupokea ufalme wa Mungu kwenye nchi ile ya ahadi. Try to picture. Ndio maana nasema jamani, tuendeni na hichi kitu, tukae nacho kichwani. Katika vitu ambavyo unatamani Mungu asiviondoe kwenye kichwa chako ni swala la msalaba na Pasaka. Mungu alifanya kitu kikubwa sana kwetu. Kitu kikubwa kwetu. Wokovu ulianzia kule. Wao waliokolewa kutoka kwenye utumwa. Sisi leo tunaokolewa kutoka kwenye dhambi. Inawezekana utumwa wangu ni dhambi nilionayo. Taja aina yoyote ya dhambi ulionayo. Taja, kwa sababu tunajijua. Labda nasengenya, nanyoshea watu vidole, namsema mtu, au si natukana, labda ni mlevi, labda sifanyi yanayostahili Mungu, labda nakuja mbele za nani ya kanisa nikiwa nimependeza na kuonekana kweli ni msafi, lakini ningefunuliwa kitabu changu nyuma, kila mtu angekimbia. Labda unajua, sio kwamba hujui, unajua. Na kama unajua, leo Mungu ametupa msalaba, leo Mungu ametupa Pasaka, leo Mungu ametupa chakula cha Bwana, mahali pa kwenda kubadilisha, yale yote ambayo hayampendezi Mungu na kupokea ule uzima na kupokea ule usafi ambao Mungu anataka tuwe nao siku zote. Kwa nini tusifanye hivyo? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo mimi natamani mwana Galilaya leo, simama kwenye nafasi ya kumwambia Mungu, hii wiki tunaokwenda kwenye maombi kwa ajili yangu mimi binafsi, naomba iwe ni sehemu ya mimi kutafakari ukuu wako, iwe ni sehemu ya mimi kutafakari kile ambacho ulimleta Yesu kwa ajili yangu, kile ambacho unataka mimi leo wokovu wangu usimame, ndicho ninachokipeleka pale kwenye maombi wiki nzima ya leo. Mungu akitujalia akatupa kwamba ni nani hii wiki ijayo tufanye tuwe na sacrament, mwambie then Yesu asante, maadamu umenipa tena na sacrament wiki hii, basi ninaleta yale yangu yote. Yaani usibakize. Na ukija beba kila ulicho nacho, ni kuku ni nini, beba. Ukija beba hapa na watoto wako, mwambie inawezekana yamkini leo watoto wangu wengine hawapo hapa mbele, lakini kwa damu hii, lakini kwa mwili huu, mimi nimeleta vyote. Mungu mwenyewe atapita mwenyewe kukagua ndani. Hicho chote unachokisema ni nini? Inawezekana ni tabia za watoto umeona hazijafaa. Inawezekana ni tabia za kwako unaona hazijafaa. Inawezekana ume struggle kwenye swala la kupata kazi. Wewe lete vyote. Yaani wewe ukija mbele za Mungu usiwe na maneno mengi. Mwambie Mungu nimeleta vyote. Because Mungu anajua uko hapa. Mungu anajua umesimama katika madhabahu yake. Anajua wapi unakopita mtoto wake. Wala sio swala la kumsimulia, wala sio swala la kukaa chini na kuanza kumwambia 1 2 3 4 5. Umemaliza kushiriki hapa, umerudi kwenye kiti, kaa chini, tulia, msikilize Mungu anasema nini juu ya kwako. Yamkini wengine tunapewaga ujumbe kwa ajili ya kanisa, umekaa hapo kwenye kiti, yaani kuna nani kunasema ongea, ndio ujumbe, una uhakika ni Mungu amesema. Na Mungu amesema na wewe sasa kwa njia ya unabii kwamba hili ndio neno langu linataka lifike. Sema. Ukiona ni neno linalohitaji kwenda kwa mchungaji, mfuate mchungaji wako, mweleze nilipokwenda kwenye meza ya Bwana, Mungu amesema na mimi 1 2 3 4 5. Mchungaji atapata jinsi ya kulisema, kwa sababu ndicho Mungu amesema kwa ajili ya kanisa. Wakati mwingine tumekuwa watu wa kutegemea kusikia tu maneno mazuri, kesho asubuhi utaamka utafika mbinguni.
Lakini inawezekana njia unayopita sizo. Inawezekana njia unazopita ni za kukemewa. Hutaki kukemewa, unarudi nyuma, unasema nikikemewa itakuwa kwa nini amenikemea? Mwana nimpendaye kanisa, mwana nimpendaye namrudi. Hasa kama Mungu anakurudi, wewe unaogopa nini akisema kwamba nimekuja kuwarudi kanisa? Msikilize ili ujue unapita njia gani. Msikilize ili ujue nilipo pako sahihi. Tumekuwa hivyo yani, oh Lord Jesus. Humu ndani kuna watu walipewa ujumbe juu ya kanisa na wamenyamaza. Humu hapa tulipo kuna watu walipewa ujumbe juu ya kanisa na alinyamaza kwa sababu aliogopa ataonekanaje. Mungu anasema kipindi alichokupa kwa ajili ya kuongea na kanisa na ukanyamaza, umelifanya kanisa kuingia mahali ambako hakutakiwa kuingia. Rudi kwenye meza ya Mungu tena, katubu.